Kuna story nyingine inakuwaga ni ngumu kuzielezea kutokana na namna ambavyo unakuwa disappointed wewe mwenyewe. Nimekutana na hii story ya huyu mshikaji ni rapa wa Marekani, kama unamkumbuka Silento. Now watch me, watch me nana, watch me, watch me, ooh, watch me. Unamkumbuka huyo jamaa? Sasa jamaa amehukumiwa kwenda miaka 30 jela. I mean jela kutokana na kumuua binamu yake. Hii ni story ngumu sana kuielezea. Unajua hawa wasanii iwe wa kuimba, kuigiza, yani watu maarufu, wao ni vioo vya jamii. Yani kuna vitu ambavyo wao wanatakiwa ndo wao wanapaza sauti kuvikemea na nini. Hasa ukiona wamefanya wenyewe, unajiuliza usalama upo kweli? What's going on? Yani sijui, lakini hii ni story ambayo actually ni story ya kwanza kabisa mimi kukutana nayo asubuhi baada ya kuamka, kwa sababu katika pitapita zangu nikakutana na hii story kwamba jamaa amekula miaka 30 jela kutokana na mauaji ya cousin wake. Hey, karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yeah, mimi ni Binto Jerry. Niko hapa na Jizo Sound pamoja na Silent Ocean. Sasa huyu rapa wa Marekani ambaye ni hitmaker wa ngoma ya Watch Me, Nay Nay, amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa mauaji ya binamu yake anaitwa Frederick Lukes 3, ambacho kilitokea mwaka 2021. Silento, as we talking, ana umri wa miaka 27 tu. Jina lake halisi anaitwa Rick Lamar. Yeye alikiri kuwa alifanya mauaji hayo bila kukusudia, lakini alikuwa na matatizo ya akili pamoja na mambo mengine ambayo yani alikuwa hayuko sawa kiakili, ndo ikapelekea akaua bila kukusudia. Lakini pia mashtaka mengine ambayo anayamiliki mshikaji ni kumiliki silaha na kadhalika. Kama unavyojua ni makosa kisheria. Hukumu ya kesi ya huyu Silento yalitolewa siku ya leo, actually tuseme kama ni jana kwao, na jaji Atlanta, mji wa Atlanta pale. Sasa kama nilivyokuambia, tukio hili lilitokea January 21 katika eneo la Pantherville, ambapo polisi walifika eneo la tukio baada ya kupigiwa simu asubuhi, saa 3:30 asubuhi. Walipofika pale wakakuta huyo Frederick ambaye ni cousin wa Silento amefariki eneo la tukio akiwa na majeraha mengi sana ya risasi mwilini. Sasa kwa mujibu wa polisi ndo wamesema hivyo kwamba wao walivyofika walikuta tayari Frederick amefariki na yupo chini na ana majeraha mengi sana ya risasi. Sasa baada ya upelelezi na nini, idara ya polisi walibaini kuwa Silento ambaye ni binamu wa huyo marehemu Frederick ndio aliyehusika na mauaji hayo, na baada ya majirani kudai alionekana akikimbiza gari kwa kasi baada ya kufanya tukio hilo. Sasa hukumu ya mshikaji, bado timu ya Silento imetoa ujumbe ambao ni unanukuu Silento akiomba radhi kwa mashabiki zake na kuahidi kuwa ataendelea kufanya muziki akiwa gerezani. Silento amesema kwamba hawezi kurudisha muda nyuma, ila anaweza kutumikia muda aliohukumiwa kisheria. Nilisema 2021 ilitokea tarehe 21 January, and I don't know why amewaza kwamba kuahidi watu muziki ndo kitu kitawapa hope sasa hivi. Wanakuona like, bro, are you okay? Anyways, sorry, nikasema hii ngoma tushakupishana nayo sana kwenye pita pita zetu kila siku. Sio mbaya nikikupa update hii kwamba huyu mshikaji bana amemuua cousin wake. Madai yake anasema bila kukusudia. Anyways, drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry.